Mnamo tarehe 18 mwezi wa 7 2024 katika maeneo ya Manzese, wilaya ya Kahama, mkoa wa Shinyanga, kulitokea tukio la mtoto ambaye amejulikana kwa jina la Meresiana Paschal mwenye umri wa miezi 9 kuibiwa na mtu asiyejulikana, mtu wa jinsia ya kike, wakati mama yake aitwaye Magdalena Sulas mwenye umri wa miaka 23, Msukuma na ni mkazi wa Manzese Kahama, akiwa anaendelea kufanya shughuli zake eneo la stendi ya magari yaendayo Kakola. Mnamo tarehe 21 mwezi wa 7 2024 huko maeneo ya Ushirombo, wilaya ya Bukombe, mkoa wa Geita, mkuu wa upelelezi wilaya ya Kahama akiwa na timu yake katika ufuatiliaji baada ya kupata taarifa fiche ya tukio hilo, walimkamata binti ambaye ametambulika kwa jina la Maduki Nyembe Sabuni mwenye umri wa miaka 16, Msukuma, mkazi wa Imagulanzo Ushirombo, akiwa na mtoto huyo, na katika mahojiano ya awali alikiri kutenda kosa la wizi wa mtoto huyo. Mahojiano zaidi na mtuhumiwa yanaendelea na mtoto amepelekwa hospitali ya wilaya ya Kahama kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi wa kiafya kabla ya kukabidhiwa kwa mama yake, na mama yake mzazi ameweza kumtambua yule mtoto, na mtoto wa miezi 9 alivyoitwa jina na mama yake aliweza pia kumtambua mama yake na kumkimbilia. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga linakemea vikali na kutoa onyo kali kwa mtu au watu wanaohusika na vitendo vya wizi wa watoto, na hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya watakaohusika na vitendo hivyo. Sambamba na hilo, Jeshi la Polisi liko makini kuhakikisha vitendo hivi havijitokezi tena, na linatoa wito kwa wazazi kuwa na uangalizi wa karibu kwa watoto wao. Na hili nilisisitize kwamba mama yule wakati mtoto anachukuliwa ilikuwa ni hatua mbili tu toka alipo, na katoto kalikuwa kanacheza na watoto wenzie waliomwambia mama mtoto anachukuliwa. Kwa hiyo wazazi au walezi wa makini katika swala zima la kuangalia ulinzi wa watoto wao. Katika mkoa wa Shinyanga tatizo hili sio kubwa sana, hili ni tukio letu la pili. La kwanza bado mtoto hatujampata, lakini hili tumeweza kushirikiana na wenzetu wa upande wa Ushirombo ambao walitupa taarifa za kupatikana kwa huyu mtoto. Pende kuishukuru familia kwa sababu binti huyu wa miaka 16 alitoweka nyumbani mwezi wa 4. Amerudi juzi akiwa na mtoto. Kwa hiyo familia ilishangaa na mtoto yule alikuwa akilia. Familia ilichukua jukumu la kwenda kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa kuripoti, lakini baadaye ikaenda kutoa taarifa kituo cha polisi pale Bukombe.